Basi bana, baada ya waja kuzungumza mambo mengi, maneno mengi sana juu ya penzi la Mama Dangote pamoja na mjomba wetu wa kuitwa Uncle Shamte, shemeji wa taifa, penzi ambalo kiukweli mimi niseme tu nimefurahi sana leo kuona wawili hawa wakiwa na enjoy kwa sababu moja tu. Hakuna kitu kibaya ambacho nakiona kama eti leo Mama Dangote tutaanza kuona anabadilisha badilisha wanaume. Yani leo yuko na Shamte, kesho yupo na mtu mwingine. Unafahamu pia kama hapa katikati kumekuwepo story nyingi sana kuhusiana na penzi la Mama Dangote na Uncle Shamte kufikia mwisho. Baadhi ya watu pia walikuwa wanafurahi, unafahamu kwamba bana kiko wapi, Mama Dangote alitutambia sana bana. Unafahamu pia kwamba kwa age ya Mama Dangote isingekuwa poa kama tungeweza kuona eti leo yeye yupo na mwanaume huyu, kesho yupo na mwanaume yule, sidhani kama inge make sense. Lakini leo bana wanasema waja wazee wa roho za kwa nini, sijui mtaficha wapi sura zenu, kwa sababu penzi limerudi na limerudi na energy ya kutosha. Lakini pia mjomba wetu Uncle Shamte ameonyesha kwamba hawa ni watu wazima bwana, hawahitaji drama za kila siku kupostiana kwenye mitandao ya kijamii eti ndio watu wajue kama bado wapo kwenye mahusiano. Nafikiri pia wakati nakujuza kilichotokea leo bana, Mama Dangote na mjomba wetu wa taifa Uncle Shamte wakienjoy. Nimependa kwa sababu nimekuja kugundua huenda Mama Dangote na Uncle Shamte wamekuwa hivi, wamegundua si vizuri kwa age yao kuendelea kuposti posti na kutamba na mahusiano yao kwenye pages za Instagram, kwa sababu wao ni watu wazima, you know that, kama wapo wote wao ndo wanafahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini nimefahamu pia kwamba kutokana na ukubwa na mashabiki ambao yuko nao Diamond Platnumz, na ukizingatia pia moja kati ya sifa na bahati ambayo yuko nao Nasibu Abdul bwana Diamond Platnumz, ni umaarufu ambao yupo nao yeye umekuwa ukienea kwa mtu yeyote ambaye anakuwa karibu na familia yake. Unafahamu hii kitu Nimewahi pia kwa sababu ukizingatia Diamond Platnumz kwa umaarufu ambao yuko nao ni umaarufu ambao umekuwa ukiwasogelea watu ambao wanakuwa karibu pia na yeye. Kwa mfano sasa hivi unaona hata watangazaji kutokea Wasafi unaona wana ukubwa ambao wanaupata, watu ambao wanakuwa karibu nao. Cha watu wamepata ukubwa kiasi hicho. Sasa itakuwa babake wa kambo Uncle Shamte. Tumeona pia dadake kipenzi Esma Platnumz amepata ukubwa fulani hivi ambao kiukweli si wa kawaida. Ye haimbi, hafanyi chochote, lakini amepata ukubwa kivile kwenye mitandao yetu ya kijamii, watu wanamfuatilia na amekuwa na mashabiki kiukweli inakuwa inavutia na inavutia sana. Basi bana si turudi kwa mjomba bana. Mjomba leo kaamua kutunyoosha kupitia peji ya Instagram ya mjomba wetu Uncle Shamte leo. Baada ya kurudi mizungukoni bana. By the way, pia juzi nafikiri tulipata nafasi ya kuona sehemu ambayo Uncle Shamte alikuwa ameenda. Uncle Shamte bana, moja kati ya shughuli yake ambayo anaifanya sana ni udalali, kama ulikuwa ufahamu, lakini pia ni fundi mzuri tu wa mambo ya ujenzi na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa kupitia page yake pia pale ukipita utagundua kwamba amekuwa akiposti sana vitu, kwa mfano mambo ya kuuza viwanja na vitu kama hizo hapo bana, mambo ya kuuza viwanja. Lakini pia amekuwa mtu ambaye amekuwa akiposti sana mijengo na namna ambavyo tiles zinawekwa kwenye manyumba na vitu kama hivyo hapo. Of course hizi ndio mishe zake chache, yani moja kati ya mishe zake ambazo anazifanya ni pamoja na hizo hapo. Kuna watu bana wajuagi mishe za mjomba kabisa, ni kwamba hivi uncle, wewe biashara gani unafanya au unakula pesa za chibu tu? Kwa sababu watu wengi bana wanaamini kwamba eti mjomba alimfuata Mama Dangote kwa sababu ya kutafuta fame na mtonyo, lakini alikuwa hana love kama ambavyo watu wengi wanafikiria. Bana, ukiwa na pesa ni noma, kwa sababu huwezi kabisa kujua yupi ambaye anakuja kwako alafu yupo lili, yani ana upendo wa dhati kutoka moyoni, na hiki ndicho kitu ambacho alikutana nacho mjomba wetu Uncle Shamte. Wengi walitabiri kwamba hili penzi bana haliwezi kufika mwaka mmoja, lakini sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, huu ni mwaka 2023 na bado wapo pamoja. Sasa juzi kulikuwa na taarifa nyingi sana kwamba Mama Dangote na Uncle hawaonekani pamoja kwa muda mrefu, na baadhi ya watu pia kupitia mitandao ya kijamii wakazungumza kwamba mbona hili penzi limeisha kitambo. Sasa leo bana, mjomba ametufurahisha. Ameshare na sisi moja kati ya picha chache ambazo akiwa amekaa kwenye kiti na Mama Dangote alikuwa anamkata kucha, akapost kwenye ukurasa wake wa Instagram sasa kwamba jamani, baada ya mizunguko yote mimi niliyoifanya hatimaye nimerudi nyumbani, Na wife amenipokea fresh akinisaidia kukata mikucha. Mwenyewe anasema sasa ni ukataji wa mikucha, ni ukatwaji wa mikucha na wife baada ya kurudi kutoka mihangaikoni. Mihangaiko ya anko tuliiona bana, tuliona ile mishikaki kwenye pikipiki wakiwa wanaelekea na mteja site kwa ajili ya kumuonesha uwanja, mwenyewe anaita hivyo au vipi bwana? Basi hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. So kwa hiyo ambaye alikuwa anaamini ili penzi halipo tena, mimi nikupe pole tu, mambo yako moto moto, wataalamu wanasema yente yente. Mimi na sign out sasa hivi, waendelea kuitazama Hot Chamber. Unaweza kuniandikia ujumbe na mimi nitaenjoy ile kinoma noma, na unaambia unaitazamia Hot Chamber kutokea viungo.